Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona video ambayo Diamond Platnumz bwana kaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram. Juma Lokole bwana na yeye ikabidi atie neno hapa. Juma Lokole bwana ikabidi atie neno hapa. By the way, hawa ni watu ambao anawapenda sana. Juma Lokole anampenda kweli, anapenda kweli hii kapo ya Diamond pamoja na Zari. Unaona bwana, lakini sasa ndio hivyo, ishavunjika, kila mmoja sivyo kuna mahusiano yake, yeah. So kuna wale watu tu ambao bado wana matumaini kwamba huenda siku moja wakaja wakarudiana, si unajua tena. Sasa Diamond bwana ameposti hiyo video alafu anakuja na kuandika kwamba sister and I, kitu ambacho kimeleta gumzo kweli kweli na kila mmoja kuanza kuzungumza lake, ambapo Juma Lokole yeye amekuja kwenye comment section na kuandika kwamba kumekucha wa Mbeya, tusikanyagane kwenye comment please, nafasi ni kubwa. Huyu akaja akasema kwamba sasa itakuwaje? Anyway, wacha tujiongee. Kwa sababu kwamba Juma umezidi kulalamika, anasema mpaka kwenye kuandika unakosea. Yakaja akasema ila tuseme tu ukweli, hawa watu bwana walipendezana sana. Kwa sababu kwamba jamani, taratibu popote ulipo Juma Lokole nakupa shikamoo, anasema mdomo koma. Kwa sababu kwamba kabisa sijui liliingiaga jini gani aisee. Zanzibar Swedi pamoja na Diamond wakawa wameachana. Alitakiwa kuwajua wanaume kwamba alitakiwa kuwajua wanaume mambo yao ni hayo hayo, so ni kuvumilia tu. Yakaja akasema mimi nawapenda kweli kweli, nimeshindwa kujizuia. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole, kapu yako pendo uliokuwa unaipenda sana, kwa sababu kwamba mwanaume mzima unajiita mbea huyu kaka jamani. Yakaja akasema kwamba Monde anajuaga sana kutunyosha jamani, kwa sababu kwamba mambo haya yanavyopendwa na wabongo. Huyu akaja akasema pia kwamba du, ila Juma Lokole sasa Zuchu itakuwaje? Watu wanaulizana bwana, vipi kuhusiana na hali ya Zuchu huko alipo? Sasa Zuchu itakuwaje? Zuchu itakuwaje? Lakini ndio hivyo, kama Diamond Platnumz mwenyewe ameshasema kwamba Zanzibar Sweden ni dada yake, maana yake Zuchu pia atatembea umomo. Yakaja akasema hatari sana, kwa sababu kwamba kwa hali ya sasa Dar es Salaam kwa joto linavyoongezeka, tume kuletea chupa imara ya na zinazohifadhi kimiminika chote kile, baridi moto kwa masaa 12, soda, maji, juisi na kuendelea. Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu na moyo aisee, na utafika mbali sana. Watu hapa kwa Juma Lokole wanasema kwamba Zuchu ana moyo aisee na atafika mbali. Akaja akasema siku hizi hawanishtui tena kabisa, yani watu nishawapuza. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu naye bwana si bora angedeti na wewe Juma Lokole, kaa mtoto ana moyo mkubwa sana yule. Watu wanasema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ingieni kwenye comment taratibu, mnanikanyaga bwana. Huyu akaja akasema pole, wamekusukuma. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ila wanaume sijui wanatakaga nini yani. Huyu alikuwa ni mwanamke na nusu. Na mapozi hapa akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema pia kwamba dada yangu natamani sana utie neno kidogo. Kamtagi hapa Recho. So Recho wanataka atie neno kidogo. Huyu mwingine pia akaja akasema mimi pole yangu ipo kwa Zuchu tu, sijui ana hali gani hupo aliko. Manake Zuchu watu wengi kweli wanamhurumia kwamba ana hali gani huko aliko. Mwingine akaja akasema my sister, my sister, akacheka. Yakaja akasema ingelikuwa kwenye comment, ingieni kwenye comment taratibu jamani, mnatukanyaga. Kwa sababu kwamba zingatia neno sister. Yeye akaja akasema vijana tafuteni pesa ise. Hicho ndicho cha kuwaasa. Ni kuwa ukiwa na hela ndio mama wa mtoto wako anaweza kuwa pia dada yako. Tafuta pesa ise. Tofauti na hapo usijidanganye kumuita ex. Kwamba usijidanganye kumuita ex dada. Anasema kwamba utambulia metusi hadi uone dunia yote inakuangukia wewe. Yakaja akasema kwamba sisi maskini au ukiachana na demu Ukiachana na demu hapo sio ex bali ni Israeli na Palestina. Kwa sababu kwamba Diamond anatufanya sisi watoto wa kike, kwamba Diamond Platnumz anatufanya sisi watoto wa kike, eh? Anatufanya sisi watoto wake tena. Okay, anasema kwamba tena wachanga kabisa. Yakaja akasema yani ukiwa na hela bwana ex wako hata hababaiki. Anasema sasa sisi mafisi unaweza hata akakuroga. Huyu akaja akasema kwamba hii ni kwa tuliozaliwa Cuba tu ndo tunaweza tukaelewa. Yakaja akasema wenye Afrika yao wameamua kuichangamsha tena. Huyu akaja akasema pia kwamba imagine wanamstua imagine wanastua hali ya hewa, hali zetu za kwamba imagine wanashtua hali zetu za mahusiano. Yakaja akasema muji ushachangamka tayari, kwa sababu kwamba mrudiane basi jamani, mko fiti. Yakaja akasema kwamba tamka neno Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba Mama Sele, nimefurahi sana kwa kweli. Sema tu hapa nilipo pana kelele, ila ningekupigia uongee na Zari. Yakaja akasema kwamba mkitoka hapo naomba mnistue tafadhali, nina jambo naye. Yakaja akasema kwamba Wahindi wa Afrika. Yakaja akasema kwamba ila Simba haya bwana. Huyu akaja akasema mtu na dada yake da. Yakaja akasema big up sana mtu na dada yake, imependezana sana, ila ya kale ni dhahabu ese. Anasema ile kizungu sana. Yakaja akasema kwamba tera, akanyosha mikono juu kwa sababu kwamba dada anakutazama vizuri kweli yani, kwa sababu kwamba zamu ya nani leo. Yakaja akasema ambasi maana yake ndo Simba. Yakaja akasema mwanitu we ni moto sana. Yakaja akasema kwamba sister, si ndio? Anasema nasibu bwana. Yakaja akasema kwamba kopo caption imeenda. Ameandika hii, ameiandika kwa Kiswahili kabisa. By the way ni Diana Marua. Ameandika caption. Hao ndo caption imeenda.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.